Viongozi wa dunia wamepinga vikali pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza. Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi. Viongozi wa dunia wamepinga vikali pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump la kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza na kuliweka eneo hilo chini ya umiliki wa Marekani, huku kauli za Trump zikizua mtafaruku mkubwa Mashariki ya Kati na maeneo mengine. Wizara ya Mambo ya Nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu umekemea vikali mpango huo wa kuwafukuza Wapalestina, ikisema kuwa wana haki yao ya kimsingi ya kukaa katika ardhi yao. Wizara hiyo ilisema kuwa hali ya utulivu wa kanda inaweza kupatikana iwapo mataifa mawili watapatiwa suluhisho na kutaka kusitishwa kwa shughuli za makazi zinazotishia amani. Misri na Saudi Arabia wamepinga vikali mpango huo, wakitilia mkazo kuwa hakuna kiongozi wa Kiarabu atakayekubali Wapalestina watendewe vibaya kama watu wasio na historia na haki ya kujiongoza na kujitawala. Walisema Gaza ni nyumbani kwao Wapalestina, ambapo wanaishi, wanafanya shughuli zao na kujenga maisha yao, japo kuna changamoto nyingi. Kauli za Trump zimetafsiriwa kama mwendelezo wa mbinu za kikoloni zinazokusudia kuwahamisha watu wa asili kwenye maeneo yao bila kujali haki zao za kuishi na kujitawala. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, unaweza kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uweze kupata habari nyingi nzuri tunazokuandalia.